Jill Biden Jumatano alifanya ziara yake ya kwanza ya mke wa rais wa Marekani katika taifa la Namibia kusini magharibi mwa Afrika, iliyochaguliwa, alisema, kwa sababu ya demokrasia iliyochangamka. Rais wa Namibia na mke wa rais walimkaribisha kwa furaha katika kituo chake cha kwanza cha safari yake ya kwanza barani humo kama mke wa rais. Jill Biden ndiye afisa wa kwanza wa ikulu ya Marekani kuzuru nchi hiyo baada ya Rais Joe Biden mwaka jana kuahidi kutuma maafisa wa utawala katika bara hilo. Anamfuata Katibu wa Hazina Janet Yellen na balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Linda Thomas-Greenfield waliotembelea mapema mwaka huu. Sawia na Biden, Thomas-Greenfield aliangazia sehemu ya ziara yake kuhusu shida ya usalama wa chakula katika Afrika Mashariki, jambo ambalo Biden anapanga kuangazia atakapozuru Kenya baadaye wiki hii. Lakini ziara hizi za hadhi ya juu pia zinafanyika dhidi ya historia ya kuongezeka kwa ziara ya maafisa wa ngazi za juu wa Urusi na China katika bara hilo. Demokrasia ya Namibia ni taifa lenye demokrasia ya vyama vingi, lakini chama hicho ndicho South West Africa People's Organization cha Geingob kimeongoza tangu taifa hilo lipate uhuru zaidi ya miongo 3 iliyopita. Mapema Jumatano, Biden aliweka shada la maua katika eneo la Heroes Acre, kumbukumbu ya wale waliopigania uhuru wa taifa hilo. Baada ya ziara yake Namibia, Jill Biden alielekea Kenya siku ya Ijumaa, ambako atatumia umaarufu wake wa jukwaa ili kuvutia uwezeshaji wa wanawake, masuala ya watoto na janga la njaa ambalo linaharibu tena pembe la Afrika.